TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadin abduhu wa rasuluhu wa arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala habibuna Muhammadun sayyidul khalaiq wal bashar ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Farabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayuha al-hadirun, ayuha al-mushahidun al-kiram, ma zilna nahnu fi halaqatina allati kunna ma'aha الآن صارت أصابع، ما زلنا نحن على هذه الحلقة الكريمة. ونحن اليوم إن شاء الله تعالى سنتكلم عن كفالة اليتيم أو عن كفالة اليتيم. Wapenzi wetu watazamaji wa An-Nisaa TV, leo insha Allah taala ikiwa tunaendelea na halaka yetu na kipindi chetu ambacho unwani ya kipindi chetu ni tujifundishe au tujifunze tabia njema. Na leo biidhnihi taala tutakwenda kujifundisha katika unwani hiyo mada inayosema kafalatul yatim, kumlea yatima. Ulama wanatuambia inna min mahasini sharia, miongoni mwa uzuri wa sharia, wa kamali al-akhlaq, na ukamilifu wa tabia ya Muislamu, alati, ambayo kwamba tabia hiyo da'at ilaiha, inamuita au kumlingania huyo mu'min aende kuifuata tabia hiyo njema. Miongoni mwa hayo mambo al-inayata bil yatim, ni mtu kuzingatia katika kuwatizama mayatima, au ni mtu kuwafanya mayatima ni muhimu katika jamii. Na yatima ni nani? Yatima huwa man faqada abahu, ni yule ambaye amemkosa baba yake, yani mzazi wake wa kiume. Hatuzungumzii kuhusu upande wa kike, kwa sababu katika mwanadamu au katika wanadamu yatima ni yule aliyemkosa baba pekee. Ama katika wanyama yatima ni yule aliyemkosa mama yake. Na hayo ndiyo maelezo au mustalaha wa kisheria vile unavyostahili kuelezwa kwamba yatima ni yule aliyemkosa baba yake, wa huwa duna albulughi, na mtu huyo ikiwa ni msichana au ni mvulana yuko chini ya kubaleghe. Kwa hivyo, kwa kumaanisha ya kwamba pindi atakapokuwa binti huyo au kijana huyo amemkosa baba yake kabla ya kubaleghe kwake ni yatima, lakini baada ya kubaleghe kwake atatoka kwenye uyatima. Na tukizungumzia yatima, wayalhaqu bihi majhulu nasab, kuna yule ambaye amekosa kufahamika nasaba yake. Kwa mfano, ikiwa ni mtoto ambaye amepotea katika familia fulani na hajulikaniwi yuko wapi, huyu ataingia pia katika kategori za mayatima. Mathalan, ameokotwa kijana huyu kutoka nchi fulani iliyokuwa na vita, ikawa hamjui baba yake yuko wapi, hamjui mama yake yuko wapi. Kisha kijana huyu akachukuliwa na watu wa hisani. Basi wale wa hisani watakapomchukua, atakuwa analelewa kijana huyu kama vile anavyostahili kulelewa yatima.
Na wanaochuoni wanasema bal huwa ashaddu hajatan, bali kijana kama huyo ndiyo mwenye haja zaidi, kwa sababu yeye hajulikaniwi familia yake iko wapi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, yatima kama tulivyoeleza katika huu mustalah ni kwamba ni yule aliyemkosa baba yake na ikawa bado hajafika kwenye marhala ya kubalegha. Uislamu wetu au dini yetu ya Kiislamu umetuhimiza sana na umeturaghibisha sana na umetuamrisha sana. Tukisoma katika Qur'an au tukisoma kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au vile vile tukienda tukitizama akwali za masahaba, tukienda tukitizama as-salafuna salih katika tabiina na wengineo, tutakuja kupata ya kwamba Uislamu unatuhimiza sana sisi tuangalie mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja umuhimu wa yatima katika Qur'ani zaidi ya mara 20. Zaidi ya mara 20 Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia yatima katika Qur'ani. Jinsi gani Muislamu atamlinda yatima, jinsi gani Muislamu ataketi na yatima, jinsi gani mtu atafaa kuilinda mali ya yatima, jinsi gani mtu atafaa kulinda ndoa ya yatima katika hali ambayo ni nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo ametuelezea kwa lengo la kwamba isije mtu akawa anaishi na yatima kisha baadaye akawa anamdhulumu yatima yule, au akawa anavuka mipaka katika kuishi naye, katika kumnyanyasa na kumfanyia mambo mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Na vile vile kijana yule au binti yule ambaye ni yatima pia hapati ule uhalisia wa kulelewa na wa kuishi kama kijana yatima au binti yatima. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, katika Suratul Bakara aya ya 83 asema, wa idh akhadna mithaqa bani Israila. Ni habari anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, kumbuka sisi tulipochukua mithaq, ahadi Bani Israila na wana wa Israeli. Ahadi hii ilikuwa ni kati ya Allah tabaraka wa taala na hawa wana wa Israeli, na ahadi hii ilikuwa ni kufatwa mambo yanayofuatia katika aya hii ambayo Allah subhanahu wa taala alikuwa anawaelezea hawa na Israeli ya kwamba nyinyi mnatakiwa muende katika muundo huu na mfumo huu. Jambo la kwanza, mithaq iliyokuwa kati ya Allah na Bani Israil, la taabuduna illa Allah. Allah alikuwa anawaambia msiabudu mwingine zaidi ya Allah, muabuduni Allah peke yake. Jambo la pili, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni wema. Wadhil qurba, na wale watu wa karibu, akraba zenu. Waliyatama, na maskini na mayatima afwan, walmasakin, na maskini. Waqulu linnasi husna, na muzungumze na watu kwa uzuri, na museme maneno kwa watu, maneno yaliyo mazuri. Wa aqimu salata, musimamishe sala. Wa atu zakata, na mutoe zaka. Thumma tawallaitum illa qalila. Baada ya makubaliano haya, Allah anasema baada ya makubaliano haya ambayo ilikuwa wamekubaliana nao wana wa Israeli ya kwamba msimwabudu mwingine isipokuwa Allah, muwafanyie wema wazazi wenu wawili na akraba zenu na mayatima na maskini, na vile vile muzungumze maneno mazuri kwa watu, musimamishe sala na zaka. Hii ahadi au mithaki hii ilikubaliwa kati ya Allah na Wanaisraeli, lakini ni wachache ambao kwamba walitekeleza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, thumma tawallaitum illa qalilan minkum, kisha muliapa nyongo, yani muligeuka mkuifanya isipokuwa wachache miongoni mwenu. Wa antum mu'ridhun, na wengi wenu au na nyinyi ikawa ni wenye kupinga au kwenda kinyume. Faakada ala alihsani ila alyatim. Allah azza wa jalla hapa ametaja mambo mengi ambayo ni mazuri Muislamu atakiwa kuyafanya. Kuna kusali, kuna kumwabudu Allah peke yake, kuna kutoa zaka, kuna kuangalia mayatima na maskini. Lakini shekhe anasema faakada ala lihsani lilyatim, Allah ametilia mkazo kwenye aya hii ya kumwangalia yatima, kama huwa mutaakidu lilwalidaini wa dhil qurba, kama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alipotilia mkazo ya kwamba tuwafanyie wema wazazi wawili, vile vile Allah azza wa jalla akatilia mkazo katika kuwafanyia wema mayatima. Hii ni aya ambayo iko kwenye Suratul Bakara aya 83. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Maun, ukisoma Suratul Maun kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 3, Allah anasema araaita alladhi yukadhibu biddin. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na khitabu hii ni hasa tunaambiwa sisi wote Waislamu, jamia almuslimin. Allah anasema, je, unamjua araaita alladhi, je, unamjua unamtambua yule ambaye kwamba yukadhibu biddin, anakanusha dini, anayekadhibisha dini. Lau Allah azza wa jalla angelitupatia aya hii kisha ikasimama hapa, au mtu akaulizwa au akasomewa aya hii kisha aya hii ikakatiwa hapo, kaulizwa, je, unamtambua yule ambaye anakadhibisha dini? Kila mmoja atasema lake. Mwingine atasema anayekadhibisha dini ni yule ambaye anaritadi, yani anatoka kwenye Uislamu. Mwingine atasema ni yule anayefanya ushirikina, na kila mmoja atakuja na maono yake na fikra zake kwa kuona ni yupi au ni mtu aina gani ambaye anakadhibisha dini. Lakini soma aya hizi na uzizingatie. Allah anasema yule anayekadhibisha dini, fadhalika alladhi, ni yule ambaye kwamba yad'u lyatima, atamwacha yatima. Huyo ndiye anayekanusha dini, kwa sababu kumwangalia yatima na kumlea yatima ni katika dini, ni katika Uislamu, ni katika sharia. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa anawatesa mayatima, amewaacha mayatima, huyo atakuwa anaingia katika wale wenye kuikadhibisha dini, wale wenye kuikanusha dini. Kwa hivyo mwenye kukanusha dini si mwenye kuacha kuswali tu, mwenye kumshirikisha Allah peke yake, mwenye kuzungumza maneno machafu ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala, mwenye kuzungumza maneno ya ushirikina, mwenye kuzungumza maneno ya matusi na machafu mengineo ambayo yanatoka katika barabara ya dini, bali pia kukanusha dini ni katika kumwacha yatima. Alladhi yad'u lyatim, ambaye anamwacha yatima, yatrukuhu la yahtamu bihi, ajishughulishi naye, haumii pale anapoumia yatima. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yahudhu, kisha mtu huyo haimizi ala taami lmiskin, juu ya kuwalisha maskini. Mtu huyo ambaye anakadhibisha dini, kwanza amemwacha yatima, akamwacha pweke, alalamika yuko pweke, hana wakumlisha, hana wakumvisha, hana wakumliwaza, hana wakuketi na yeye karibu. Thumma baada dhalika, na yeye ikawa pia hawaimizi wale watu ambao wanachao, wana vitu vya kuweza kuangalia mayatima na maskini waweze kuwalisha, yeye hawaimizi watu kama hao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika Suratu Dhuha, aya hizi zote ambazo twaziangazia ni aya ambazo zinamuonya Muislamu na kumuhimiza Muislamu umuhimu wa kumwangalia huyu yatima ambaye hakutaka yeye kuwa yatima, bali hii ni kudura na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ameyapanga yawe hivyo, yamekuwa hivyo. Allah anasema fa amma lyatima fala taqhar, ama yatima usimkaripie, yatima usimwambie maneno ya kumvunja moyo wake na kumuudhi moyo wake. Qala Alhafidh Ibnu Kathir rahimahullahu taala, anasema Alhafidh Ibnu Kathir rahimahullahu taala, maana ya kufasiri aya hii anasema maana yake kama kunta yatiman, yani anapewa habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman, alizaliwa akiwa yatima, wanashaa yatiman, na akakulia kwenye hali ya yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam Baba yake anafariki wakati ana miaka 18. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi batni ummi, yuko ndani ya tumbo la mamake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumuona baba yake mzazi, bali alikuja kusimuliwa tu hali ya baba yake alivyokuwa katika hali zake za kikazi, za kiuchumi, muamala wake, lakini hakumuona. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uyatima ule aliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemkuza na kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka kwa mama yake akaenda kwa babu yake. Baada ya kutoka kwa babu yake akalelewa na ammi yake na yote yaliyotukia katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima usimkaripie. Ei, kama kunta yatiman faawaka Allah, kama ulivyokuwa wewe ni yatima Allah akakupa matunzi akakutunza. Fala taqhar liyatima, basi usimkaripie yatima. Ei, la tudhillahu wa tanharuhu, usimdhalilishe yatima na wala usimkaripie. Si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawakaripia mayatima. Twafahamu ya kwamba katika vinara wa tabia njema ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika walokuwa na huruma zaidi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo alokuwa na arham, kana arhamu ala alaitam, alikuwa na huruma zaidi kwa mayatima. Lakini khitabu hii ya kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma alyatima fala taqhar, hii ni khitabu ambayo imekuja kwa Mtume, lakini inawazungumzia watu wote waliyemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Ibn Kathiri asema wala tuhinhu, usimfanye yatima ajione mnyonge, usimfanye mnyonge. Walakin, na lakini wewe Muislam ndugu yangu katika iman, anta almushahidul kiram, pengine una yatima nyumbani kwako, pengine una yatima jirani kwako, pengine watoa baadhi ya misaada yako kupeleka kwenye nyumba za mayatima. Mambo haya tuyazingatie kwa umakinifu mno. Asema walakin ahsin ilaihi, lakini huyo yatima mfanyie wema, watalattaf bihi, na uwe mkarimu kwake, uwe mpole kwake. Walakad kana sallallahu alaihi wasallam kadhalika, na hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa arhamu nnas bilyatim, Mtume ndiye aliyekuwa ana huruma zaidi kati ya watu kwa mayatima. Wa arfauhum bihi, na Mtume alikuwa ni mpole zaidi mbele ya mayatima kuliko watu wote. Hatta qala min adhimi shafaqatihi ala alyatimi wa rahmatihi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa ule upole wake na sikitiko lake kubwa juu ya mayatima na huruma yake, akasema maneno haya ambayo maneno haya ni maneno ambayo yametoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi sahihi, aliposema ana, yani mimi Mtume, wakafilu lyatim, na yule atakayemlea yatima, kahatain, tutakuwa hivi katika janna. Ikaja riwaya nyingine ambayo ameipokea Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari, asema Mtume, ana wakafilu lyatim, mimi na yule atakayemlea yatima, fil jannati hakadha, tutakuwa peponi hivi. Wakala, na akasema biisba'aihi sababa walwusta, yani aliashiria kwa vidole vyake viwili. Asababa ni hichi kidole ambacho mnakiona hapa, yani kidole tunachokifahamu kama kidole cha shahada, walwusta na kidole cha kati na kati, kwa sababu mwanadamu ana vidole vitano na kila kidole kina jina lake hasa. Hichi cha kwanza katika lugha ya Kiarabu wanakiita ibham ama ibham. Hii ni sababa, hii ni wusta, hii ni binsar na hii ni khinsar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria vidole vyake viwili hivi, rawahu al-Bukhari, kwamba yoyote ambaye kwamba atamlea yatima, yoyote ambaye atakuwa karibu na yatima, amwone yatima ni sawa na mwanawe na amwangalie kama anavyomwangalia mwanawe, basi atakuwa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Na imekuja riwaya nyingine ambayo ameipokea Abi Huraira, radhi za Allah zimfikie yeye, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kafilul yatim, mwenye kumlea yatima, lahu, ikiwa yatima yule ni wake, yani pengine yule yatima analelewa na mama yake mzazi, sababu mama anayo nafasi pia ya kumlea kijana wake aliyefiwa na baba yake, yani mume wake. Kama tulivyotangulia kusema ya kwamba kijana au binti akifiwa na baba yake ndo anaifaa kuitwa yatima, lakini akifiwa na mama yake haingii katika uyatima. Kwa hivyo yatima wa mtu ni yupi? Ima yatima yule analelewa na mama yake, au pengine yatima yule ni mtoto wa kaka yako, huyo ni wako. Mtume asema kafilul yatimi lahu, mwenye kumlea yatima, kumtizama yatima ikiwa yatima yule ni wake, au lighairihi, au ni wa mtu mwingine ambaye hayuko kwenye karaba zake, hayuko katika wale relatives wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana wa huwa, mimi na huyo atakayemlea huyo yatima, kahataini fil janna, tutakuwa hivi katika janna, katika pepo. Wa ashara Malik, Alimamu Malik alitoa ishara akaonyesha vidole vyake viwili, bisababati walwusta, yani kidole cha shahada na kidole cha katikati. Sheikh anasema wa fi hadha, katika hadithi hii au katika riwaya kama hizi au katika maneno kama haya, isharatun, kuna ishara ila annahu yakunu maa nabii sallallahu alaihi wasallam fil janna, kwamba mtu huyo mwenye kumlea yatima atakuwa pamoja peponi. Na kuwa pamoja na peponi si kwamba pamoja na mtume peponi si kwamba mutakuwa katika janna moja, yani maana yake wewe utakuwa ni karibu, yani uko karibu, kama alivyoashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyosoma hii riwaya kwamba Alimamu Maliki pia aliashiria. Lau utatizama hivi vidole vyangu viwili, basi utavikuta hivi vidole havina usawa katika urefu na havina ukaribu katika kuvinyosha kwake. Kwa hivyo maana ya kwamba Mtume aliashiria hivi, imma utakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kidole cha katikati na kidole hiki, kwa maana ya kwamba Mtume yuko juu, wewe utakuwa kiwango hiki, si kwamba utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwanza. Kwa maana ya pili, yani maanake utakuwa peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa distance ya vidole viwili hivi ambavyo tunaviona hapa, yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko janna nyingine na wewe uko janna nyingine, lakini kutakuwa na ukaribu wa hali ya juu. Na hilo bado ni jambo kubwa sana la kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo shekhe anasema wala yani dhalika an yakuna fi darajatihi, hiyo haitoi dalili au haionyeshi ya kwamba utakuwa kwenye daraja ya Mtume. Lianna a'la darajati fi ljannati la yanaluha illa rajulun wahidu. Asema shekh ya kwamba daraja ya juu kabisa katika janna hakuna mtu mwingine atakayepata isipokuwa mtu mmoja tu, wa hiya lahu sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahdahu. Qala Alhafidh Ibnu Hajar rahimahullah, Ibnu Hajar anasema wa fihi isharatun, katika hadithi hizo tumesoma kuna ishara ila anna baina darajati nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kati ya daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kafili lyatim, na mwenye kumlea yatima, qadra tafawutin, kuna kiwango cha utofauti, yani kila kiwango cha kukurubiana katika janna utofauti wake baina ma baina sababati walwusta, ni kati ya kidole cha shahada na kidole cha kati na kati. Wayakfi, shekhe anasema na inatosha fi ithbati qurbi lmanzila, katika kuthibitisha ukaribu wa daraja, min almanzilati, kutokamana na daraja, annahu laysa baina alwusta wassababa usbun ukhra, Kwamba kati ya kidole cha shahada na kidole cha katikati hakuna kidole kingine katikati. Kwa hivyo hii ni kuonesha ya kwamba mtu yuko kwenye manzila ambayo ni karibu sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhafidhu Abu Umar ibn Abdul Barri rahimahullah asema, wa hadhihi fadilatun adhima, na hii ni fadhila kubwa na ni utukufu mkubwa. Kullu man dhamma yatiman ila maidatihi, kila mtu ambaye atamchukua yatima amuweke kwenye meza yake. Yani inaonyesha utukufu mkubwa mtu ambaye atajitolea kumlisha yatima, ha? Wa anfaqa alayhi min tawlihi, na mtu akawa anatoa chake kwa sababu shukran. Wa anfaqa alayhi min tawlihi, na akawa anatoa kitu kwa sababu ya kumwangalia katika haja zake. Fa idha kana ma'a dhalika min alladhina qalu, ikiwa ni hivyo atakuwa pamoja na wale wanaosema rabbuna Allahu, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Nala dhalika, atapata fadhila hizo. Kisha Shekhe anasema wahasbuka biha fadila wa qurbata min manzili nabii sallallahu alaihi wasallam fil janna, hiyo inakutosha fadhila kama hizo na ukaribu kama huo kuupata. Yani manake fadhila kama hizo za kumlea yatima, kumwangalia katika chakula chake na kuvaa kwake, ni fadhila ambazo za kukurubisha wewe kufika katika janna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Battal rahimahullah, anasema Ibn Battal rahimahullah, haqqun ala kulli mu'minin, haki ya kila mu'min, yasma'u hadha alhadith, anaisikia hadithi hii, yani hii hadithi tulioisoma nyuma ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumlea yatima atakuwa na mimi katika janna, kama alivyoashiria zile hadithi tulizotangulia. Ibn Battal rahimahullah anasema ni haki ya kila Muislamu anayesikia hadithi hii an yarghaba fil amali bihi, awe na pupa, awe na morali katika kuitekeleza kazi hiyo ya kumlea yatima, liyakuna fil jannati rafika linnabii sallallahu alaihi wasallam, ili peponi awe rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walijamaati nabiyina walmursalin, na awe pamoja na kundi la manabii ambao ni anbiya walmursalin, na wale wanaoitwa mursalin, salawatullahi alaihim ajmain. Wala manzilata inda Allahi fil akhira afdal min murafaqati al-anbiya, kesho siku ya Kiyama hakuna manzila tukufu mbele ya Allah, hakuna daraja tukufu mbele ya Allah ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko kuwa karibu na manabii. Na mtu hawezi kuwa karibu na manabii isipokuwa kwa asbabu. Na miongoni mwa sababu za mtu kuwa karibu na manabii ni katika kuwalea mayatima, ni katika kuwalea mayatima. Imepokewa hadithi ya Abi Huraira radha Allah zimfikie yeye, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, asema Mtume asema maneno haya mazuri kweli kweli ya kufaa kuzingatiwa. Asema asai ala al-armalati walmiskin, mwenye kutembelea wajane, yani wanawake waliofiwa na waume zao, na wanawake wale ikawa bado hawajaoleka, hawajastirika, wana watoto, Kawa mtu jukumu lake yeye ni kwenda kuwatizama wanawake kama wale na kuwapatia riziki ya kuweza kujisaidia, kuwasaidia katika malazi yao, katika mavazi yao. Walmiskin, na kuwatembelea maskini, watu ambao hawajiwezi katika maisha. Mtume asema kalmujahidi fi sabilillah, huyo ni kama mfano wa mtu anayepigana jihadi katika njia ya Allah. Kisha Mtume akasema wa ahsibuhu, na mimi namdhania mtu huyo. Qala, akasema Mtume wakalkaimi la yafturu, ni kama mtu anayesimama usiku ambaye hapumui, kila siku anasimama usiku. Wakasaimi la yuftiru, pia namuona mtu kama huyo ni kama mtu aliyefunga ambaye hafungui, kila siku anakuwa ni mwenye kufunga. Mtume amepiga mfano wa mwenye kuwatizama wajane na maskini ni kama mujahid, kwa sababu kutoa chako kwenda kumpatia mjane, hiyo ni sawa na jihad, manake inahitaji moyo mkubwa, moyo wenye kujitolea. Vile vile kuangalia maskini ni hivyo hivyo. Na katika kuangalia hawa wajane ndiyo kuwaangalia wale watoto ambao ni mayatima, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi hii ambayo tumeisoma, ndugu yangu katika iman, ayuha almushahidul kiram, ni hadithi ambayo inamuhimiza Muislamu awe katika maisha yake yote anayoishi, aishi akijua ya kwamba mali niliyopewa mimi na Allah, nguvu, uwezo wa kununua kanzu moja, mbili, tatu hadi kujaza kabati, uwezo wa kununua mabuibui, uwezo wa kufanya kadha kadha, hii yote nayafanya ni kudura min Allah. Na ili kumfurahisha huyu Allah tabaraka wa taala ni mimi kuyafanya mambo ambayo Allah subhanahu wa taala yatamfurahisha, na miongoni mwayo ni kuwaangalia mayatima. Hivi tujiulize sisi katika jamii yetu tuna mayatima wangapi? Na wewe au mimi katika Uislamu wangu huu naojiita Muislamu, nimewahi kuwasaidia mayatima wangapi? Nimewahi kuwalisha mayatima wangapi? Hata kama ni mmoja, kwenye rekodi yetu tunayo kitu kama hicho. Utakuta wengi katika sisi ibada hiyo ya kuangalia mayatima ni ibada ambayo tumeiwacha, tumewaachia baadhi ya watu. Lakini tuna jukumu kubwa sisi kama Waislamu wa kuangalia mayatima wetu, tujue wanakula nini, wanalala wapi, na wanalala katika mifumo gani, wanavaa nini. Na miongoni mwa kuangalia mayatima ni sababu ya kufanya moyo wako uwe na huruma. Wewe ukikuta moyo wako ni mkakamavu ni mgumu, nenda ukatizame mayatima, moyo wako utalainika. Na hivyo ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi iliyopokewa na Abi Huraira.
Mawaidha mazuri, mafundisho mengi ya Kiislamu. Hii channel ndio sasa inatakiwa iwe ikifanya kazi hapo bora.
Na ukweli mume wangu umeongea ukweli kabisa, maanake ni channel yenye maadili mema, hasa kwanza kwa mawaidha yake. Ni channel nyingine ambayo mimi mwenyewe naipenda sana tena sana.
Hata wana musabaka wa Qur'ani.
Oh, kweli ni Ramadhani eh? Kweli inshallah, basi Mwenyezi Mungu atatuwezesha na tuje tuione inshallah. Itabidi hawa wote wawe hapa wakiangalia.
Wakiangalia ama na wao wawe kwenye musabaka.
Na wewe Habiba na Ali, kuanzia leo Ali tena aswa wewe, maanake wewe ndo wakatuni. Mwaiona hii channel ya Anisa?
Ndio channel ambayo itakaa na masaa 24 muiangalie, maanake ndio ina miongozo ya dini, Qur'ani, kila kitu mtajua kupitia pale. Mkienda madrasa takuwa pia mna elimu ya kwenda kuongezea inshallah. Mmesikia wanangu? Habiba, unisikia mwanangu? Haya, inshallah itakuwa kheri.
Hii ni An-Nisaa TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hii.
Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mtu, anna rajulan shaka ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichomshtakia qaswata qalbihi, alimwambia Mtume, nahisi moyo wangu una ususuavu, moyo wangu umekuwa ni mgumu. Ususuavu wa moyo ni pale utakapouona moyo wako kwamba haui na ihtimamu katika ibada. Mathalan, umekuwa ni mzito wa kufanya ibada, ni mzito wa kufanya mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia dawa huyu sahabi jadid aliyekuja akawa anatafuta dawa ya kufanya moyo wake uwe ni moyo wa huruma, ni moyo ambao utakuwa una ulaini. Mtume akamwambia, imsah ra'sa alyatima, papasa pangusa kichwa cha yatima, wa at'imil miskina, walisha maskini. Ukishampapasa yule yatima, umuone vile anavyokuwa anafurahia kwa ukaribu wako, na mzazi wake hayuko, baba yake amefariki. Ilikuwa ni mahali pa baba yake afanye hivyo, lakini hayuko. Na unapowalisha maskini ukawaona vile wanavyokula kile chakula, umewapelekea chakula, wana hamu nacho, hawajapata, moyo wako utakuwa ni moyo wenye huruma, moyo wako utakuwa mlaini. Na imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameipokea Abi Huraira qal, Mtume asema, khairu baitin fil muslimina, nyumba bora ya Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, ni nyumba ambayo ndani yake kutakuwa na yatima, na yatima yule atakuwa akifanywa wema, akifanywa ihsan. Wa sharru baitin fil muslimina, na nyumba mbovu, nyumba ya shari kwa Waislamu, baitun fihi yatimun, ni nyumba ambayo ndani yake kutakuwa na yatima, yusau ilaihi, yatima huyo anafanywa ubaya. Kama tunavyosikia habari kutoka kwa watu mbalimbali kwamba mtu anamfuga yatima ndani ya nyumba yake na ana watoto wake, lakini watoto wake wanasoma shule ambao daraja yake ni ya juu, yatima anasoma shule za kawaida. Inapofika wakati wa Eid, anapowanunulia watoto wake nguo, na yule yatima maskini ya Mungu atanunuliwa, lakini pengine atanunuliwa zile nguo ambazo ni duni thamani, nguo ambazo hazina thamani yoyote. Na pengine wakati wa kula pia, maalasafu shadid, wanaweza kutenganishwa kati ya watoto wa nyumba ile na yule yatima. Yatima akaekwa kando kule, akaekewa chakula kwa mfumo wake, na hawa watoto wakaekewa vyakula kwa mifumo yao. Na hapa ndipo tunapofeli wengi katika waleaji mayatima, na hii ni hadhari kubwa sana, ahiba fillah. Unapoamua kumlea yatima, umlee, unatakiwa kumlea kama unavyowalea wanao pale nyumbani, vile unavyohisi wanao wanachokihitaji, vile vile yatima yule pia anahisi hivyo hivyo. Sasa nyingi katika nyumba za Waislamu mayatima ndio vijakazi, mayatima ndio watu wa kutumwa madukani, na mara nyingine hutumwa wakati wa watu kula. Anatumwa huko, akienda akirudi vitoweo vimekwisha, aambiwe wewe kula tu hivyo hivyo, haina neno, wenzako wamekula na wewe kula hivyo hivyo. Abdullahi ibn Umar ilikuwa tabia yake anapokula, na zimepokewa riwaya nyingi kwamba Abdullahi ibn Umar ilikuwa kwenye meza yake lazima ale na yatima.
Ilikuwa tabia yake, na alikuwa akimkosa yatima ambaye anafaa kula naye, basi alikuwa akiungulika ndani ya roho yake, akiona kwamba siku hiyo ni siku ambayo haikuwa nzuri kwake yeye, ni siku ambayo imekoseka. Mpaka kuna kipindi alikuwa amezoea kula na yatima fulani chakula kimoja, kile chakula anachokipenda kizuri anakula na yeye. Sasa siku moja Abdullah ibn Umar akaletewa kile chakula, fatalaba yatimahu falam yajidu, akamtaka yule yatima wake ambaye wanakula naye kila siku, lakini hakuwepo. Basi Abdullah ibn Umar alikula chakula kile. Baadaye fajaa baada ma faragha ibn Umar, yule yatima alikuja baadaye, baada ya Umar, Abdullah ibn Umar amemaliza kula chakula chake. Fajalahu Ibn Umar ta'am bitaam, Ibn Umar akamwitishia yule yatima chakula. Chakula kilipoletwa au kilipoangaliwa, lam yakun indahum, kile chakula alichokula Abdullah ibn Umar ambacho ndicho alitaka yatima yule ale, ikawa chakula kile kimekwisha. Fajaahu bisawiqin wa asal, akaletewa chakula kingine ambayo ilikuwa ni uji wa asal na asali. Faqal dunaka hadha, chakula ambacho kiko hapa ni hichi. Fallahi ma hubinta, na hapa kwa jina la Allah hukupata hasara wewe. Yani Abdullah ibn Umar alikuwa anamwambia yule yatima, kana kwamba alikuwa anamwambia yule yatima ya kwamba hata kama umekosa kile chakula nilichokula mimi ambacho nilikuwa natarajia nile mimi na wewe, umepata hiki, lakini chakula hiki ni bora na ni kizuri kwako wewe. Abdullah ibn Umar, kuna mambo mawili hapa ya kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kumweka yatima karibu na yeye. Chakula anachokila yeye ndio anachotaka ale yule yatima, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa tunapowalea mayatima. Tusile wali wa pishori mayatima tukawapatia wali wa lokal au biriani. Tusivae nguo za thamani za pesa, mathalan kanzu umenunua shilingi 3,000, 4,000, 5, lakini yatima wafikiria kwenda kumnunulia kanzu ya shilingi 500 kama tunavyofanya. Hili ni kosa au hilo ni kosa. Tunachokipenda sisi kukifanya pamoja na watoto wetu ndicho tunachotakiwa kukifanya kwa mayatima. Abdullah ibn Umar tabia yake ni kula na yatima kwenye sahani moja au kwenye meza moja, kwa maana ya kwamba kile anachokila Abdullah ibn Umar ndicho atakachokila yatima. Hii ni faida ya kwanza kwenye tukio hili. Faida ya pili, ikiwa hukupata cha kumpatia yatima sawia na kile ulichokuwa unakilenga kumpatia, unatakiwa kuyasindikiza maneno mema na mazuri kwa yatima. Na ndio maana hapa Abdullahi ibn Umar akasema, ma ghubinta, wewe hukupata hasara kwa kukosa chakula kile. Si kama wale wengine wanaowaambia mayatima, baada ya kwamba pengine alikuwa anamsubiri, amejitahidi atakale na yatima sahani moja, maskini yatima yule amechelewa kufika, chakula kimekwisha, amsunduge. Wewe utabakia hivyo hivyo tu, itabidi ukale kule. Kuna ile kalamun latif, ukiyazungumza maneno mepesi mazuri, basi yatima yule anajikuta ya kwamba yeye naye anakuwa anahurumiwa. Mmoja katika wanawachuoni alikuwa anaeleza umuhimu wa mtu kuwa vizuri kwa yatima, ambaye ni Qatada rahimahullahu taala, anasema wakati unamlea yatima, kun lilyatimi kalabi rahim, Kuwa kwa yatima kama baba mwenye huruma. Warudda almiskina birahmatin walin, warudishe maskini wanapokuja kwako, wamepata sawa, wamekosa, warudishe maskini wale kwa huruma na ulaini. Siku zote mleaji yatima unatakiwa uwe ni baba mwenye huruma. Kama ni mama, ni mama mwenye huruma. Wala hukuambiwa kwamba mayatima hati hawapigwi, hawafundishwi adabu. Huo ni mlango mwingine muhimu sana. Manake kama mwanao akiwa anakosea lazima umfunze adabu. Kama ni mahali pa kiboko, mnamtandika kiboko kile kinachostahili kutandikwa. Vile vile yatima katika masaili ya taadib lazima pia umfundishe adabu. Usiseme yatima hapigwi, hadari, afanywe nini, pia utakuwa humsaidii. Lau utampatia yatima chakula, umpatie mavazi, umpatie sehemu nzuri ya kulala, lakini kwenye nidhamu unafeli kumpatia yule yatima, utakuwa pia huja mlinda, hujaingia katika ile kafilul yatim, kumlea yatima. Kumlea yatima ni vile unavyotakiwa kumfanyia mwanao, kwenye mavazi, kwenye chakula, kwenye kulala na kwenye kumfunza katika adabu na ilmu nyinginezo zozote zile. Asema Al-Imamu Abdurrahmani Saadi rahimahullahu taala katika kutafsiri aya 9 katika Suratu Dhuha aliposema fa amma lyatima fala taqhar, yatima usimkaripie. Asema la tusi muamalata lyatim, muamala wa uyatima, wewe na yatima usiufanye mbaya, usimwamilie vibaya yatima. Wala yadhiqu sadruka alayhi, moyo wako kifua chako kisiwe na dhiki juu ya yatima, ukapata uzito fulani, una dhiki kuhusu ile yatima, mimi sitaki kuwalea hawa na kadha na kadha na kadha. Sheikh anasema wala tanharhu, wala usimkaripie, bal akrimuhu, mkirimu, waatihi ma tayassara, mpatie kile ambacho ni chepesi kwako wewe kukipata kumpatia. Wasna bihi, na umtekelezee ama umfanyie kama tuhibu an yusna biwaladika min ba'di, kama vile vile unavyotaka wanao wafanyiwe baada yako wewe kuondoka. Wewe hudumu hapa duniani, baada ya kuondoka kwako watarajia nini? Wanao wafanyiwe wema, sio? Basi kabla hujaondoka wafanyie mayatima wema, na wanao pia watakuja kufanyiwa wema. Pindi utakapowafanyia wema wengine, na wanao watakuja kufanyiwa wema. Asema wa idha aradta an ta'rifa ma hi ahsanu muamala, ukitaka kujua, ukitaka kutambua ni upi muamala bora tuamilu biha alyatim, ambao utawaamiliana nao kwa mayatima, alladhi takfuluhu, ambao wewe unawalea, fahiya tilka almuamala, unatakiwa kuzingatia ule muamala ambao kwamba turdiha liwaladika min ba'dika, utauridhia ufanywe kwa mtoto wako baada ya kuondoka kwako wewe. Ukitaka kujifundisha na kutambua ni namna gani mimi nitawaridhisha, nitawafanyia muamala mzuri mayatima, wewe fikiria sasa hivi Allah amekuchukua roho yako, pengine ushaondoka dunia hii, wataka watoto wako waje kuangaliwa vipi, watizamwe vipi? Vile unavyofikiria kwamba watoto wako wakilelewa kwa namna fulani utaridhika, basi huo muamala huo ndio urudishe nyuma kabla hujafariki, uwatizame wale mayatima. Hivyo ndivyo utakuwa umefanya, yani daraja ya juu katika kuwatizama mayatima. Ndugu zangu katika iman, kulingana na muda ya kwamba haunasi na ahadith, riwayat, aqwali za wanachuoni ni nyingi zinazozungumzia umuhimu wa kumlinda na kumlea yatima. Sisi kama Waislamu tuna jukumu kubwa sana katika kuwatizama hawa mayatima. Wewe huna yatima pale nyumbani wa kumfanyia wema, lakini siku hizi kuna sehemu ambazo mayatima huangaliwa. Jipangie muda wako wa kwenda kuwatizama wale mayatima, kucheza nao, kuzungumza nao, wapelekee nguo, wapelekee vyakula. Ikiwa huna uwezo wa kununua nguo na chakula, una uwezo pia wa kuwafundisha adabu.
Tenga muda wako 1 hour, 30 minutes, 2 hours, keti na mayatima, wafundishe adab, wafundishe nidhamu. Na katika kuwafundisha watoto wale mayatima nidhamu, wale watoto watakapokuwa wakubwa hawawezi wakasahau wema waliokuwa wakifanyiwa na wale waliokuwa wakiwalinda. Na wanasema wachanganuzi ya kwamba mtu yoyote atakayemlea yatima vizuri kama anavyolea watoto wake, mara nyingi mayatima wale wanapokuwa wakubwa huwachukulia wale waliowalea ni kama wazazi wao, huwaangalia kwa jicho la karibu sana. Hata mara nyingine yule mtoto wako uliyemzaa asikutizame kuliko yule yatima ambaye wewe umemchukua na ukamlea akakutizama vizuri. Na hii ni moja katika faida ambayo Allah Azza wa Jalla humpatia mwenye kulea yatima hapa duniani, kisha kesho yaumul qiyama ikawa ni sababu ya kuingia katika janna. Kwa hivyo insha Allah taala katika jalsa yetu ya leo insha Allah taala tutasimamia hapa, na Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah atujalie ni katika wale watu wenye kuwatizama mayatima. Allah atujalie katika kuwatizama mayatima kwetu iwe ni sababu ya kuketi karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum ayuha almushahiduna alkiram. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa ba'd. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham. Mtume asema amefeli na kuangamia yule anayeabudu dinar, amefeli na kuangamia yule ambaye kwamba yuabudu dirham. Maana yake kwamba ameangamia yule ambaye kwamba anaona kwake mali ndo kila kitu, hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala illa pale atapoona mali, hafanyi jambo zuri ila pale atapoona mali, akatanguliza mali mbele ya kila kitu. Ya Abdullah, hii mali aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala ni mtihani. Ikiwa utaitumia vizuri ni sababu ya kuingia janna, na ikiwa utaitumia vibaya basi itakuwa ni sababu ya kuingia nar. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa jahannam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.